Kwa ratiba yangu ilivyokuwa leo, sikupanga wala sikuamini kama naweza kuja hapa. Kwa hiyo mwaliko ambao ulikuwa na maelekezo ya namna tunavyotakiwa kuvaa hapa sikuupata. Lakini mbili, mnajua kilichotokea muda mfupi uliopita. Kwa hiyo hili vazi linavalika popote leo, hata kukiwa na kikao cha baraza la mawaziri. Hongereni sana. Roho ilitaka kunitoka, lakini here we are. AFCON, what's up? Morocco, what's up? Yaani mimi nimefurahi kujumuika na nyinyi na nimekuja hapa kwa sababu mbili vile vile. Moja, kumsapoti my brother Diamond Platnumz kwenye uzinduzi wa kampeni hii ambayo imelenga pamoja na mambo mengine kutengeneza Utanzania wetu kwenye bidhaa ambazo zinatengenezwa na kuuzwa nchini kwetu. Lakini hasa aliyenifanya nije ni Obinna. Kama nilivyosema, kwa sababu ya ugumu wa ratiba ulivyokuwa leo na nina safari alfajiri, nikasema bana, hili siliwezi. Lakini Obinna amekuwa akitusaidia kwenye mambo ambayo pengine hata hapaswi kutusaidia nayo. Mara nyingi nimekuwa nikimpigia simu, mimi na wasanii wote ndugu zangu hawa, na kila mara watataka hiki ama kile. Huyu ni mmoja wa watu mnaowaonea sana. Ana Obinna, naomba umpe nusu saa Sugu aje umsikilize hapa, ana proposal nzuri kwa ajili ya Bongo Flava Hanas, naomba ukae naye. Ataenda atakaa naye, mambo yanakuwa. Naomba umsikilize AY, sijui naomba umsikilize nani, na hajawahi kunikatalia hata siku moja. Kwa hiyo scratch my back, I scratch yours, si ndio? Ilibidi tu nije. Alivyonipigia simu niliona vibaya, uungwana hauko hivyo. Kwa hivyo kuongezea kwamba kampeni hii inaongozwa mtu mshika bendera mbele ni Bwana Nasibu Diamond Platnumz, our own Michael Jackson, ilikuwa hakuna namna nyingine, ilibidi tu nije hapa. Na nilikuwa namnongoneza hapa, nikamwambia bwana, watu wote waliorekodiwa leo hapa wanakusema yani kama wewe sijui Michael Jackson, nani mkubwa zaidi ya Michael Jackson? Alikuwa yeye? Wanakusema kama The Beatles leo namna gani umepanga matokeo, wanakupakulia mno manyama leo hapa. Lakini nilikuwa namtania, kila kitu kilichosemwa hapa ni kweli na vingine vingi juu yake vimeachwa. Anastahili sifa zote alizokuwa anamwagiwa hapa. Huyu ni bidhaa ya Kitanzania. Huyu ndio sisi ambao Mama Samia ametupa kazi ya kusimamia sanaa, miongoni mwa watu wanaorahisisha sana kazi yetu kwenye upande wa sanaa. Diamond wala hahitaji msaada kutoka kwako. Yeye atakwambia tu bana, mimi nataka kufanya jambo fulani na hisi serikali inaweza kuingiza mkono kusafisha njia kwenye jambo hili, na linafanyika. Na always tumekuwa mikono, milango yetu iko wazi, mikono imefunguka kwa ajili ya kusaidia, sio yeye peke yake, lakini yeye akiongoza na wenzake wote ambao wanahisi serikali inaweza kuingiza mkono. Kwa hivyo hili lilofanyika halijawahi kufanyika, ni kubwa. Hata sikutegemea kwamba suti, nguo za kijani ambazo sio za Chama cha Mapinduzi zinaweza kupendeza watu hivi, lakini zimependeza. Na hili jambo limefanyika 97% ni vijana wa Kitanzania. Mnaweza kuona watu wangapi wamepata ajira, lakini hata yeye akitembea hapo mnaona anakuwa na watu wangapi. Watu wote hao wamepata ajira kupitia sanaa yake. Jana huyu wa Tandale ungesema kwamba anaweza kuwa anaajiri watu wengi, anakusanya watu wengi, anafanya project zinazogharimu fedha nyingi kiasi hiki, miaka 15 20 iliyopita hakuna mtu ambaye angekuamini. Uongo? Lakini here we are, Diamond Platnumz. Asante sana kwa kurahisisha kazi yetu, lakini kubwa kwa kufanya ndoto ambazo sisi tulikuwa nazo wakati tunafanya mziki ya 100% zitimie. Vitu vingi ambavyo unavifanya tulikuwa tunatamani vifanyike kwa msanii wa Kitanzania, lakini hatukuwa tunaona uwezekano. Moja ya mambo makubwa ambayo nilikuwa nayatamani sana na niliyasema sana huko zamani, kungekuwa na kumbukumbu ya interviews ilingesikika, Ni jinsi ambavyo nilikuwa natamani corporations ziingize fedha kwa wasanii wa Kitanzania. Kwa hiyo asante sana Serengeti kwa kuweka fedha nyingi kwa wasanii wa Kitanzania. Asante kwa kuamini ndoto za vijana hawa, na sisi kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana na nyinyi mara zote, tutaendelea kufanya hivyo kwa nguvu zetu zote. Tunayo mambo mengi hatujafika ambako tunatarajia sanaa na wasanii wa Kitanzania vijana hao wafike, na kwa hivyo tutaendelea kugonga mlango kwenu, lakini kila kitu ambacho kitakuja kwenu sio cha kuwa milk tu, ni kwa ajili ya kusaidia biashara yenu kwa Watanzania ambao mmepanga kuwauzia bidhaa hii. Lakini kubwa ambalo ningependa na mnalifanya kusema kweli, lakini hata nyinyi bia yenu inafahamika kila mahali, lakini mnaendelea kuwekeza kwenye matangazo. Ambacho ningependa kuwaomba muendelee kukifanya kwa nguvu ni kuhakikisha watu wanakunywa inaitwa responsibly. Ndio hivyo eh? Maana Kiingereza cha mdote shule ya msingi nacho hichi. Na mnahakikisha kwamba walio chini ya miaka 18 hawafikiwi na bidhaa hizi ambazo zina kilevi. Sawa sawa jamani? Hilo nawaomba sana. Other than that, niwapongeze sana. Nikumbusheni ile tagline ilikuwa inasema ya kwanza unasema nini? Proudly Tanzanian, light your imagination. Hebu sema kwa nguvu. Proud Tanzanian. Nikajitia kwanza nimemuuliza mimi nilikuwa na malengo yangu mengine. Proudly au proud? Proudly Tanzanian. Asanteni sana, muwe na wakati mzuri.